Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana, tumezipokea habari hizi ambazo siwezi kusema kwamba ni habari njema ama mbaya, kwa sababu still bado habari zimefichwa na hazijawekwa wazi, lakini kwa namna ambavyo habari hizi zimetufikia HB Media tumeshindwa kuiweka tofauti na vile ambavyo wengine labda wangefikiria haraka haraka ya kwamba maybe kuna tatizo ama huenda hakuna tatizo, kuna diri ya pesa ndefu sana ambayo imejitokeza na natakiwa aisign mapema siku ya leo. Kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba Diamond Platnumz tunafahamu ya kwamba yuko nchini Kenya, Alikuwa nchini Kenya by the way, lakini sasa hivi amekuja haraka sana Tanzania, na ye mwenyewe pia ameweza kutumia usafiri wa ndege na ameweza kushare picha akiwa airport akiwa anarejea hapa nchini Tanzania, na by the way pia akiwa ameshatua nchini Tanzania. Tatizo ambalo limejitokeza hatujafahamu kama ni tatizo ama huenda ni habari ya heli kidogo ambayo inamlazimu awepo hapa nchini Tanzania, na kama tunavyofahamu ya kwamba nchini Kenya mpenzi wake ambaye ndio mke wake tunaweza tukasema hivyo, tayari yuko kwenye uzinduzi wa EP yake ambayo Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa ameshafika pale na alikuwa ameshaweka utaratibu wote ambao ilibidi ufanyike. Hivyo ndivyo ambavyo wote tulikuwa tunafahamu. Lakini right now habari hizi ambazo nimezipokea ni kwamba Diamond Platnumz ameshindwa kuhudhuria na hata kuwepo, labda kama ataweza kutatua hili tatizo mapema iwezekanavyo, anaweza akachukua ndege tena hata kama itakuwa ni majira ya saa 3 za usiku, akiamini pale atakuwepo ndani ya muda mfupi. Ameandika pia kwa kutumia page yake ya Instagram ujumbe ambao unasomeka hivi:
Asante. Thank you. Thank you.
kutokana na tatizo la ghafla lililotokea nyumbani, imenibidi niruke Dar es Salaam mara moja kwa ajili ya kulisolve. Hivyo naweza fika nimechelewa au pengine kutofanikiwa kuhudhuria ghafla ya uzinduzi maalum wa EP ya mpenzi wangu mjini Nairobi usiku wa leo. Niwakumbushe tu kuwa event hiyo itakuwa inaruka live kupitia Wasafi TV na mlio majumbani msikose kuitazama. Huo ni ujumbe ambao Diamond Platnumz ameweza kuacha na kuandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram ya kwamba kutokana na tatizo ambalo ni la ghafla sana ambalo limejitokeza nyumbani, basi imembidi aruke Dar es Salaam mara moja kwa ajili ya kulisolve, na hivyo huenda akachelewa ama pengine kutofanikiwa kuhudhuria kabisa uzinduzi ule maalum wa EP ya mpenzi wake mjini Nairobi usiku wa leo. Ameweza pia kuambia watu ya kwamba kila ambacho kitakuwa kinaendelea pale basi kitaweza kuruka live kupitia chaneli yao ya TV, ambapo ndipo alipoweza kutoa taarifa hiyo kwa wote ambao wamekuwa ni mashabiki na wapenzi pia wa Diamond Platnumz. Mimi naomba nikuweke karibu na update zingine ambazo zitakuwa zinaendelea, so make sure kwamba umesubscribe na umetune in kupitia HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.